Wasanii hawa wanaingia katika ile top 3 ya mastaa ambao wamekuwa na jeuri, kiburi, lakini pia na dharau, na of course ni kwamba unaweza labda ulishaikusikia, lakini leo nakufahamisha rasmi kabisa kuhusiana na personal lifestyle ya mastaa hawa watatu, yani top 3 ya mastaa ambao wamekuwa na dharau kubwa sana kuanzia kwa mashabiki, lakini pia hata kwa wasanii wenzao kiujumla. Nikianza na mwana hip hop mkubwa sana, huyu si mwingine ni Young Killer ambaye pia ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa na dharau, kiburi na jeuri kuanzia kwa mastaa wenzao, lakini pia wamekuwa wakiwavimbia sana mashabiki, lakini pia na hata wasanii kwa ujumla. Na ulishawahi kusikia kwa sababu all the way ni kwamba amekuwa akiongelewa sana kuwa na kitu kama hicho hapo. Lakini msanii mwingine pia ni Baraka the Prince, yani huyu huna haja ya kuuliza mara mbili mbili, yani bila shaka ni moja ya wasanii ambao tayari wamezungumziwa sana na unazidi kuprove kabisa kwamba kuanzia kwa mashabiki, lakini ile respect ambayo ilibidi itengeneze hata kuanzia kwa watu wake wa karibu amekuwa akiivunja sana, na bila shaka anaingia katika kundi la top 3 ya mastaa ambao wamekuwa na dharau, jeuri, kiburi, lakini pia na kuto kuwaheshimu mashabiki zao ambao wamezidi kuwaweka mjini. Japokuwa alivyoanza mziki wake na alipokuwa anatoka tokea 2018 ni tofauti na alivyo sasa hivi. Amini kwamba pesa inabadilisha, yani wewe akili zako. Na msanii mwingine huyu bwana, kama kawaida, yani kipaji chake ni kikubwa sana, lakini jeuri na kiburi ndo kinachomponza kwenye maisha yake. Huyu si mwingine ni Ruby. Ruby pia ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakifanya poa sana na wana kipaji kikubwa sana katika mziki huu, lakini changamoto yao bwana, kusema kweli ni kiburi na jeuri. Yani wote hawa mastaa ni mastaa ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini kinachoweka nyuma ni kwamba dharau, jeuri, kiburi na majivuno na kujiona kwamba tayari wamefika katika maisha yao, na ndio maana wamekuwa wakiwa nyuma sana. E bwana, nisikuchoshe, ila stay connected na Hatuboi Media and this is how we do. Tukutane kwenye comment and see you next time.